Sema kama tulivyoichukua sura ya Adamu ambayo Mungu alimwambia zaeni mkaongezeke. Mungu alimwambia Adamu zaeni mkaongezeke. Ndivyo tulivyoichukua sura ya yule wa mbinguni ambaye ni Yesu Kristo. Ilifika mahali aliwatuma wanafunzi akawaambia, nendeni wawili wawili, nendeni kila mahali mkahubiri Injili, mkawaambia watu tubuni, maana ufalme wa Mungu wetu umekaribia kufika. Watu wanasali pamoja na kwamba Yesu yule wa mbinguni tuliyechukua sura yake alishasema nawapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, wowote mtakao wafungia dhambi watakuwa wamefungiwa, wowote mtakao walaani watakuwa wamelaaniwa. Lakini bado hawa walio wa sura ya mbinguni ndio wanaonewa na wale waadui na wale wachawi na wale washirikina, yaani wanyonge. Ni sisi ambao Biblia inasema tukiokoka, tukiwa tumeokoka tayari tumebeba sura ya yule wa mbinguni, hatuna sura ya yule wa duniani. Lakini eti tunasali, tunaonewa, tunatumikishwa. Nataka nikusanue kwamba hapo ulipo, kama wanakuonea wachawi, bado haujaichukua sura ya mbinguni. Bado wewe una sura ya mama yako, una sura ya Adamu, sura ya baba yako, sura ya Mungu, sura ya Yesu Kristo hujaichukua bado. Kama utanielewa, muda huu ninapofundisha, ichukue sura ya mbinguni, ichukue sura ya Yesu ambayo hairogwi, haichezewi, haichukuliwi, haibebwi, haiugui. Yesu alisema msalabani, imekwisha. Akasema imekwisha, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Nisikilize nikwambie, yule wa mbinguni alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji ambayo wewe huwezi, na kama huwezi kutembea juu ya maji, bado hujaichukua sura ya yule wa mbinguni. Yule wa mbinguni alikuwa na uwezo wa kukifanya chakula cha mtu mmoja wakala watu 20. Wewe huwezi, kwa sababu bado una sura ile ile ya Adamu, ya baba yako. Lakini leo ichukua sura ya Baba ya Jehova uweze kuyafanya mambo mazito ambayo Yesu alisema, mkinikubali na kukaa ndani yangu na mimi ndani yenu, mtafanya makubwa kuliko mimi. Nategemea kufanya makubwa, nategemea kufanya mazito, nategemea kutisha zaidi, zaidi ya kutisha. Sema tena mimi nategemea kuwarejeshea watu walichoibiwa. Ulichoibiwa kwenye ndoa yako urejeshewe. Uliomba kazi mahali fulani, leo urejeshewe, upewe kazi. Ulifukuzwa kazi, walikupa barua ya kukuachisha, wakuandikia barua ya kukurudisha kazini, katika jina la Yesu Kristo. Ugonjwa usio na dawa, usio na tiba, leo nakutangazia, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea kuishi, pokea kupona kama Bwana isivyo. Waliokulaani walijua wewe ni mnyonge, huwezi kuzuia laana. Mimi niko hapa kwa jina la Yesu. Ubarikiwe, upone, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ufunguliwe, upone kwa damu ya Yesu. Angalia saa yako inasema saa ngapi? Inasema saa ngapi? Unaelewa kile Mungu anasemaga? Rafiki, unafunguliwa macho, unafunguliwa akili. Sisi sio wanadamu wa kawaida, sisi ni wale ambao Mungu anaishi ndani yetu. Lolote tunalolifanya, lolote tunalolinena, sisi ni Mungu amesema. Lolote tunalobariki ni Mungu amebariki. Walaaniwe, walaaniwe wanaotulaani mchana, walaaniwe wanaotulaani usiku, walaaniwe wanao Wanaotulani Jumatatu, walaaniwe wanaotulani jioni, walaaniwe wanaotulani Jumanne, walaaniwe wanaotulani Jumatano, walaaniwe wanaotulani Alhamisi, walaaniwe wanaotulani Ijumaa, walaaniwe wanaotulani Jumamosi, walaaniwe wanaotulani alfajiri, walaaniwe wanaotulani Jumapili. Kama Bwana isivyo, pokea kushinda zaidi ya kushinda. Sema amina. Pokea kumiliki zaidi ya kumiliki. Pokea kutawala zaidi ya kutawala. Sema amen.
Tembea na Yesu, na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, na Yesu, tembea na Yesu.
Wewe sadaka yangu, shindana na dhambi inayokaa ndani yangu, shindana na uovu unaoishi ndani yangu, unaonitumikisha bila mimi kujua.
Wewe sadaka hawa, inua mkono. Aha, sawa. Nijua umeshusha mkono, umeshika sadaka. Haya, twende.
Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Hiyo sadaka hiyo unganisha na ile asubuhi. Unganisha na ile asubuhi.
Sema kwa jina la Yesu. Wewe joka uliyekaa ndani yangu ukanipeleka nisikotaka kwenda, saa hii ninasimama ili kukushinda kupitia madhabahu kwa sadaka hii. Wewe dhambi, wewe laana, wewe kiapo, wewe agano, na kuvunja vunja, ninakung'oa kwa jina la Yesu, ninakuharibu uliyeko ndani yangu, kwenye macho yangu, kwenye kinywa changu, kwenye midomo yangu, kwenye moyo wangu, kwenye viungo vyangu vinavyofanya uovu bila kuogopa, bila kujali, kwa jina la Yesu leo naichukua chapa ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Leo naichukua sura ya mwana wa Mungu aliyeko mbinguni kwa jina la Yesu. Kila uovu vunjika, kila laana vunjika, kila giza vunjika, kila ugonjwa haribika, kila mapepo haribika, kila mikosi haribika, kila uchawi haribika ndani yangu. Namkaribisha Yesu Kristo ndani yangu, naikaribisha furaha ya ibada, furaha ya kumcha Mungu ndani yangu. Namkaribisha Mungu wa haki ndani yangu. Mnakaa neno, mnakaa utukufu kwa jina la Yesu. Na haribu kiapo alichoapa baba yangu, kiapo alichoapa mama yangu, kwa damu na nyama, kwa maneno na kiapo, navunja viapo vya mwili wa nyama, wa magonjwa, wa laana, wa umaskini kwa jina la Yesu. Ingia kuomba, ingia kuomba, ingia kuomba, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Laana ya umaskini, laana ya kukataliwa, laana ya giza, laana ya umaskini, laana ya magonjwa inaharibiwa, inavunjwa, inakamatwa, inaharibiwa, inavunjwa kwa ufalme wa Yesu Kristo hapa duniani, hapa duniani kila laana inavunjwa kwa ufalme wa Jehova. Kila laana inavunjwa, inavunjwa kwa ufalme wa Kristo. Kila laana, kila agano la damu na nyama linavunjika kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, omba bila kukoma, omba bila kuchoka, omba mteule, omba mtakatifu, omba shujaa, omba mwenye haki, Bwana wa mabwana, mwenye nguvu, mtakatifu.
Ya baba baba baba.
Keposa kanyama. Unaomba huko nakimbia mbele, unaomba huko napita mbele na sadaka yako, unaomba huko napita mbele. Sisi ni washindi zaidi ya kushinda, sisi ni washindi zaidi ya kushinda, sisi ni washindi zaidi ya kushinda, sisi ni watawala zaidi ya kutawala kwa jina la Yesu. Sisi ni wamiliki zaidi ya kumiliki, sisi ni wamiliki. Tumefanikiwa, tumefanikiwa, tumefanikiwa kwa jina la Yesu. Kile ambacho kiendi kwenye maisha yako, anza kutangaza kiende sasa. Mwambie hiki hakiende, hiki sijafanikiwa, kwa jina la Yesu Kristo ninaenda kufanikiwa. Hebu haja ya moyo wako, hitaji la moyo wako, hitaji la maisha yako, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Mwambie sasa, nimevaa sura ya Mungu, sura ya kazi, sura ya kuumba, sura ya kufanikiwa. Mwambie sasa, kwa sadaka yangu nimevaa sura ya Mungu, sura ya kuumba. Naomba sasa muujiza wangu uliochelewa kufika, uliokamatwa, uliozuiliwa, leo naomba, naomba upya, naomba upya, naomba upya. Muujiza wa gari, muujiza wa nyumba, muujiza wa gari, muujiza wa nyumba, muujiza wa mtoto kwenye tumbo lako, muujiza wa mtoto kwenye kizazi chako, kwenye kiuno chako, muujiza wa kazi kule ofisini kwako, muujiza wa cheo kule kazini kwako, muujiza wa kupanda mshahara kule kazini kwako, muujiza wa kuolewa na mume sahihi, muujiza wa kuoa mke sahihi umefika, umefika kwenye mifugo yako, muujiza, muujiza wa kuinuliwa, muujiza wa kuinuliwa, muujiza wa kupandishwa kwa jina la Yesu. Rabo seriwasaka. Omba, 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 omba. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Sisi tunashinda zaidi ya kushinda kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Amen.
Kaa chini mahali ulipo.